Wanafunzi, good morning.
Good morning, sir.
So today we are starting a new topic. Mlielewa hiyo tumemaliza?
Hiyo topic imeisha haraka hivyo na venye ilikuwa tamu. Nikaa nafuata mwalimu wa take class anipatie maswali.
Hawa wanaongelelea nini bro? Ni topic gani imeisha? Iza ulale lesson mzima kama mbuzi imekosa appetite alafu na expect nikwambie. Unaota tu mikono tunakastandia mwavuli ulize mwalimu ndo huyu. Lazima ungenitusi, si ungeniambia tu kwa upole. Mtu anaongea matope na mapua yake na sambusa imeuma.
Oya, unule mode wake mama wabaya.
Buda, kwani ulidena akili ukaanza kutumia nywele kufikiria? Yaani hata hujui ni subject gani inaendelea? Si hivyo, ni vile walimu wanafanana. Yaani kijana unaongea nikiwa class.
Ai we, kwani ni maajabu? Hapana.
Nimesema tunasoma topic gani? Huyu simwambie sijui ni subject gani inaendelea.
Electromagnetic.
Electrical engineering. Electrical engineering, kwani hapa tuko university?
Mwalimu si lakini ulituambia to think ahead of the teacher.
Nilisema mthink kama mread.
Ai we, bora zote ni kichwa inatumika.
Haya basi, juu ya thinking ahead of the teacher, niambie kenye nafikiria sahi.
Unafikiria kenye utaniambia?
No, umekosa. Nafikiria lango la kuweka nayo kofi mpaka bone marrow itokee kwa masikio.
Ai we, basi akili yako inafaa kuosha, imejaa tu matope.
Wanafunzi, hii tabia mko nayo kujibishanisha walimu, mtawacha. Wacha niende fimbo mtaniona.
Buda, na unaongojea mode arudi. Na siwe ni mzuri. Ingekuwa ni mimi wewe, sasa ningekuwa kwa airport napanda ndege za kuenda Israel. Mbona Israel ndo nirudi na Goliath?
Watu wengine urizonduka mbuzi.